Klabu itatoa statement rasmi kuhusu Bernard Morrison. Sitaki kukaa hapa nimekwambia atarudi kesho, atarudi kesho kutwa, wakati najua kuna taratibu za kiofisi ambazo zinaendelea kati ya Bernard Morrison na Young Africans, na taarifa kamili itatolewa. Sasa taarifa inatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Afisa habari, siwezi kuingilia majukumu ya makubaliano ya kimkataba ya klabu na mchezaji.
MORRISON yuko wapi? Mbona harudi nchini tangia aondoke siku nyingi? Tumeambiwa kwamba ameenda kushughulikia mambo yake ya kifamilia, lakini mpaka sasa hajarudi. Ally Kamwe aliulizwa swali hili la waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa Yanga na Ihefu ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Swala hili la MORRISON yuko wapi limekuwa ni mjadala mkubwa, na Privadinho mkuu wa kitengo cha digital Yanga na yeye ameibuka na kuwagusa Simba kwa namna tofauti kwamba BALEKE amesaini miaka miwili, lakini TP Mazembe alitoa taarifa kwamba amesaini mwaka mmoja, lakini yupo Simba kwa mkopo. Privadinho ameibuka na kuandika hivi: juzi kwenye mkutano mkuu kocha msaidizi alieleza kuwa kuna wachezaji watakosekana. Waandishi walikuwa na wasaa mzuri wa kuuliza maswali na kujibiwa, ikapita. Baada ya mechi ukaibuka mjadala ambao walikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kujua uhalisia nje ya Instagram kwa kumuuliza kocha au kuhoji viongozi wa klabu. Kwa nini Yanga tu? Mfano tu. Kuna jambo limezuka. Mazembe alitoa taarifa kuwa BALEKE ametoka kwa mkopo wa mwaka mmoja na mwingine wa nyongeza. Simba wamesema wamemsajili kwa miaka miwili. Ukisema umemsajili mchezaji kwa miaka miwili, maana yake hiyo ni permanent deal, kuwa unayo haki ya kumuuza. Kwa nini hamkuhoji kuhusu hilo? Kama timu kutoa ruhusa kwa wachezaji imekuwa hoja nzito. Nimejaribu kuwa ingekuwa Yanga ndio imesema Musonda amesajiliwa miaka miwili alafu Dynamos waseme ni mkopo, simngekesha mitandaoni kukosoa tu. Kwa nini hamjaleta hoja kuhusu taarifa hizi mbili zinazokinzana? Hatuwapingi cha kujadili, lakini kwa nini hizi cheap ajenda siku hizi ni Yanga tu? Hii ni nukuu ya mkuu wa kitengo cha digital Yanga Privadinho akiingilia sakata ambalo limeibuka la kuhoji MORRISON yuko wapi, mbona harudi, na Yanga inaendelea kucheza mechi zao bila MORRISON kuonekana. Tuliambiwa tangia mwaka jana ameondoka nchini mwake kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kifamilia, lakini mpaka leo hii hajarejea, au ndio miongoni mwa wachezaji walioachwa, kwa maana kuna wachezaji 13 mpaka sasa katika klabu ya Yanga wa kigeni, kwamba Bigirimana au MORRISON mmoja wao ataachwa. Je, ndo MORRISON ameachwa? Watu wengi wanahoji. Huu ni mjadala, watu wanahoji MORRISON yuko wapi, na Privadinho na yeye ameibuka kupigilia msumari MORRISON, kwa nini imekuwa ni ajenda kubwa? Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.